Hii hapa ni taarifa nzuri na njema zaidi kwenda kwa mashabiki wa Zuchu pamoja na WCB Wasafi wote kwa ujumla waliokuwa wakisubiri kusikia ni nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Hakika sasa kimewekwa hadharani kabisa. Watu walikuwa wakitaka kupata taarifa kamili bwana, baada tu ya Zuchu kuandika vile inaendelea nini, mwafaka uko vipi, solution ya hili itakuwaje? Sasa Zuchu ameweza kuweka wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz tena wameshapatanishwa bwana, wako sawa. So licha ya povu zito ambayo Zuchu ameweza kulitema kupitia peji yake, na amezungumza mengi sana kama mtoto wa kike, amejaribu kuonesha hisia na maumivu mazito ambayo aliyabeba moyoni mwake. So hiki hapa kimeweza kuwagusa watu wengi sana wa karibu na Zuchu, na wapo ambao walimtafuta Diamond Platnumz kuzungumza naye ili kujua ni nini kilichotokea, na of course pia ndoa yao bwana ni kitu cha thamani kweli kweli. Ndoa si kama mapenzi tu ya kawaida ama uchumba, bali ndoa ni kitu chenye thamani sana. So ndoa haihitaji papara wala haraka haraka za kuweza kuvunjika kwa muda mfupi kiasi hiki, kwani hawana muda mrefu sana. Na lengo la Diamond Platnumz na Zuchu kuoana si tu kuishi kwa kutazamana ama kuonekana, bali ni kutengeneza familia ambayo italeta matokeo yaliyokuwa bora na mazuri. Ndio maana hata mama yake Diamond Platnumz mara kwa mara amekuwa akimsihi Simba kuweza kufunga ndoa, atafute mwanamke aoe. Hata huko zamani alikuwa akimwambia hivyo mara nyingi, na kama ameshapata mke sasa, anachotaka ni nini kama sio kuvumiliana, kuheshimiana na kujenga familia zilizokuwa bora na imara kwelikweli. So watu wazima wakongwe wamekaa chini na kuwaelewesha zaidi Diamond pamoja na Zuchu, haswa Zuchu ambaye ana nature ya kuwa na hasira kwelikweli. Kikweli Zuchu unaambiwa ana mind sana, huwa ana vihasira ambavyo ashikiki hasa anapokuwa amekasirika akiwa na mood mbaya. So hii hapa ni sehemu pia ya kuashiria kwamba Zuchu ana mapenzi ya kweli kwa Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa akikasirika na kutotaka kuwa na maelewano pale ambapo anaona kuna vitu vyenye sintofahamu na vielewi.